Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi neno la Bwana leo, tafakari yetu itaanza kwa kuliangalia somo la kwanza ambapo tunakutana na Nabii Ezekieli akionyeshwa maono makubwa ya kimbinguni, na yeye basi anapoyaona mara moja anaanguka chini kifudifudi na kusujudu. Maono aliyoyaona kweli yalikuwa ni makubwa, na Mungu alimuonyesha haya maono ya ajabu kabisa ili kwanza yeye mwenyewe apate nguvu ya kushuhudia ukuu wa Mungu, sheria za Mungu mbele ya wana wa Israeli. Tukio hili lilikuwa ni kwa ajili ya kumtia moyo, na ikifikia katika maisha yake ingekuwa alikuwa kata tamaa, basi alipaswa alikumbuke tukio hili na kuweza kuamka tena na kwenda mbele. Maono haya yalipaswa yamuongezee imani ili basi naye aweze kumtangaza Mungu mbele ya taifa la Israeli kwa imani kubwa zaidi. Ilikuwa kwamba Ezekieli alipotaka kukata tamaa, alipofikiria juu ya haya maono makubwa aliyomuonyesha Mungu, basi ilimbidi apate tena nguvu. Haya maono yalifanyika sehemu kubwa ya wito wake na kuubeba wito huo. Ndivyo ilivyo na kwetu ndugu zangu. Mungu hujifunua kwa baadhi yetu, hututendea makubwa baadhi yetu, hutuonesha wema wake mkuu, lengo likiwa ni sisi basi tuwe mashuhuda wake machoni pa watu kama ilivyokuwa kwa Ezekieli. Hivyo basi tujifunze kutumia fursa tupewayo na Mungu pale atufunuliapo mambo makuu. Tujue kwamba tunalo jukumu la kumtangaza baada ya yeye kutufunulia mambo makuu. Ezekieli aliambiwa, kama wewe utakaa kimya tena na nilikuonesha matendo makubwa hivi, basi jua kwamba na wewe utaangamia. Ndugu zangu, yapo mengi ambayo Mungu ametuonyesha, tunapaswa tuyashuhudie, tunapaswa tuwatie moyo wale ambao wamekata tamaa. Yapo mengi ambayo Mungu ametuepusha, lazima tushuhudie kwamba ni mkono wa Mungu umefanya haya. Yapo mengi ambayo Mungu ametupa, tusijifanye kana kwamba sisi ndio tumeyapata kwa nguvu zetu wenyewe. Hapana, lazima tuonyeshe na tusifu utukufu wa Mungu kwamba ni Mungu ndiye aliyefanya hayo. Leo ndugu zangu, tujichunguze sehemu zote tulivyoshindwa kumshuhudia Kristo, pale tulipoonyeshwa wema wake tukashindwa kushuhudia mbele ya watu, ili nao wapate moyo wa kumtumikia Mungu. Kwenye somo letu la Injili tunakutana na Yesu akiepuka dhambi ya kukwaza, yeye alipoamua kulipa kodi ili asiwakwaze watu. Ndivyo na sisi ndugu zangu tunavyopaswa kutenda, tuepuke kukwaza wenzetu. Ndugu zangu, kumkwaza mtu ni kumuua kiroho, na adhabu yake ni kubwa, kufungiwa jiwe shingoni na kutupwa chini ya kilindi cha bahari, kama lile joka lilivyokamatwa na kutupwa kutoka mbinguni ili lisiendelee kukaa kule na kuleta madhara zaidi. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7, malaika Mikaeli alipoling'oa lile joka na kulitupa. Ndivyo hivyo na kwa yule anayekwaza, yeye hufungiwa jiwe, lengo likiwa ni yeye apotee kabisa, nafasi yake iondolewe, kama ilivyokuwa kwa lile joka lilotolewa mbinguni, nafasi yake ikatolewa na hakuwa na nafasi tena. Anayekwaza anawaambia watu wawe wafuasi wa shetani au wafuasi wa lile joka. Sasa hii hairuhusiwi na Mungu hapendi. Kwa hiyo anayekwaza kumkwaza mmoja na mwingine kumkwaza mwingine, kumkwaza mwingine, kumkwaza mwingine, kumkwaza mwingine, shangaa dunia yote imeshakwazika na wote wameshakuwa wafuasi wa shetani. Hivyo Yesu alisema anayekwaza adhabu yake ni kubwa, kutupwa katika kilindi cha bahari, kufungiwa jiwe na kusagia shingoni na kutupwa ili asirudi. Kwa kweli hii adhabu ya hii dhambi ni kubwa. Kwa hiyo tuangalie na sisi sisi tukafungiwa jiwe kwa sababu ya makwazo. Tusiwafundishe watu dhambi, tusiwafundishe watu jinsi ya kutumainia shetani, tusiwafundishe watu dhambi, namna ya kuiba, namna ya kufanya uzinzi bila kukamatwa, namna sijui ya kufanya nini. Vipo vitu vingi sana tunaweza tukaishia kuwakwaza watu, ambapo hiyo itafanya tuongeze idadi ya watu watenda dhambi duniani badala ya kuongeza idadi ya watu watakatifu. Sisi tunapaswa tuwe kama Ezekieli, tuwafundishe watu sheria ya Mungu ili dunia basi itakaswe, kila mahali papatikane watakatifu, na watakatifu hao waweze kuwa kama mbegu nzuri ya kuweza kuwavutia wengine, na wengine basi waweze kusogea karibu zaidi na Mungu.
Mungu atuepushe na dhambi ya makwazo na kutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.